Naitwa Jay Machipsi, napatikana Mbezi Beach Makonde, mtaa wa Ndumbwi. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo ya chipsi. Biashara hii nina uzoefu nao yapata miaka 5. Ni tangu mwaka 2018 mpaka sasa naifanya biashara hii. Kilichosababisha kufanya biashara hii ni kutokana na hali ya maisha na ugumu. Kwa sababu awali kabla ya biashara hii nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa Gasha Modway, inajihusisha na masuala ya furniture. Nimefanya kazi hiyo kwenye kampuni hiyo kwa pata miaka 2. Lakini kutokana na malipo niliyokuwa nalipwa huko na changamoto za maisha, kipato kile kilikuwa kikizi mahitaji yangu ya mimi na familia yangu. Hivyo ikanisukuma mimi kuamua kujiajiri mwenyewe. Na nini nilipofikia kwa kujiajiri mwenyewe, kitu kilichonijia haraka kutokana na mazingira na mtaji ambao nilikuwa nao, hii biashara ya chips ndio ilikuwa kipaumbele cha kwanza, na ndipo nikaifanya hiyo. Na mpaka sasa naendelea nayo. Viazi ambavyo navitumia katika chips nanunua sokoni, navinunua katika masoko. Kupanda kwa bei ya viazi kumeathiri kwa sehemu kubwa sana kwenye biashara yangu. Kwa sababu baada ya viazi kuwa vimepanda bei kwa asilimia kubwa, ilitulazimu na sisi wauza chips mtaani tupandishe bei ya chips kutoka shilingi 1500 mpaka kuuza shilingi 2000. Hii imesababisha kupungukiwa kwa wateja, wateja wengi kupungua kutokana na gharama hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na idadi ndogo ya wateja kuliko ilivyokuwa awali. Sababu ni sijajua sana, lakini nahisi ni usafirishaji pamoja na labda pembejeo zinasababisha vitu kukua mashambani viko juu, ndio maana hizi gharama zinakuwa kubwa kwenye sisi kwa sisi walaji. Ni serikali tu iweke mazingira vizuri, kutengeneza misimamo mizuri hasa kwenye masuala ya pembejeo kwa wakulima na kuwatengenezea njia rafiki wakulima na wafanyabiashara, ili wote ili isiwe gharama kubwa kwa mlaji wa mwisho. Wafanyabiashara wadogo wadogo hasa sisi wa chips, kuna utaratibu upo ambao hata serikali iliwahi kutuwekea kwamba tunakusanya taka zetu ambazo tunaitengeneza kila siku na kuhifadhi. Kila baada ya mwisho wa wiki kuna gari la halmashauri linapita kuchukua taka hizo. Kwa tunahifadhi, kisha gari inakuja kuchukua na kuzipeleka dampo. Maana namna vitu gani natumia matumizi yangu ya kutumia kwenye vifaa vyangu vya kutengenezea chips, natumia majiko ya aina mbili tofauti ama tatu. Mara ya jiko la aina ya kwanza natumia jiko la aina ya gesi, lakini mara nyingine nakosa uwezo wa kuendesha gesi kwa sababu ya gharama za gesi kuwa ziko juu na kipato changu ni kidogo, na lazimika kutumia majiko ya pumba ambayo yanachanganyika pamoja na kuni. Lakini pia natumia majiko ya mkaa kwa sababu ya kutengeneza vitu vingine ambavyo haviwezi kuvipesa kwenye mafuta, lazima utumie mkaa tu pekee. Kupanda gesi pia kuna athiri kazi yangu kwa asilimia kubwa. Laiti gesi ingeuzwa kwa bei ya hali ya chini ambayo gharama zake naweza kuzimudu, nisingalitumia majiko ya mapumba wala ya kuni wala ya mkaa, maana ningetumia gesi tu. Ila gesi inauzwa bei juu. Kwa mfano, ule mtungi wa kilo 15 unauzwa zaidi ya shilingi 50,000, ambapo hiyo 50,000 naweza kutumia mimi kwa siku mbili. Ni gharama ni kubwa sana kutokana na kipato na mzunguko ambao unaofanya hapa mtaani. Madhara yapo. Nikitumia tu kuni maana kuna madhara na wengine na wakera wateja kwa sababu makuni mara nyingine yanatoa moshi. Lakini pia kuni zinaweza zikasiwake kwa wakati, zikachelewesha kutengeneza chakula changu kwa wakati, maana yake nitapoteza wateja, napoteza wateja kwa kusubirisha kutumia kuni. Nilikuwa naiomba serikali na wadau wa aina mbalimbali kama wanaweza ama kama nafasi ipo, watu angalie kwa jicho la pili ili kutuwezesha na sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwa namna moja ama nyingine tufikie kiwango kingine kwa kutupa msaada wa aina tofauti. Aidha kututengenezea miundombinu iliyo rahisi na salama kwetu, aidha kutupa msaada wa aina mbalimbali wataona wao unafaa ili utusaidie kutuinua hapa tulipo kufika sehemu nyingine.